The cousins, we are. Sisi ni makoza, we are.
Ni saa 6 mchana, jua iko utosini, lakini wadau makawa kama kei wadau, ukiwa OCHA lazima ujitume. Wadau kama kei kama dawa, shamba ilikuwa the order of the day. Lazima umalize kipimo angalau utengeneze jina ndio shosho akuweke ka food. Lakini saa hizi mambo ni tofauti.
Tangu kazi yangu akuje huku wa Nairobi. Maisha imekuwa ngumu sana. Yeah. Hey. Amke saa 6, ako na socks kwa mguu. Visanga tu mingi. Na kusalimia tu na kizungu asubuhi. Mimi niko nimefade tu, nimechoka. Nimechoka na yeye. Choka na yeye mbaya sana. Yeah.
Morning shosh.
Morning ni nini matoto yangu?
Aya, habari ya asubuhi.
Sasa mimi niko mzima.
Uko mzima?
Unaongea kama umesimama, kaa chini matoto yangu.
Oh, sawa, asante shosho, asante shosho. Mungu akubariki. Akuongezee miaka zingine kadhaa nikuone. Unajua nafurahia shosho nikukuona.
Asante sana.
Eh, mimi nimelala poa.
Umelala aje?
Shida huku kwenyu kuna baridi shosho.
Huku ni Molo. Huku baridi ni mingi sana.
Alafu shosho kuna moshi hapa hivi.
Unaona baridi na ni saa 6
Kuna moshi.
Eh.
mchana.
Umeamka, umelala sana matoto yangu.
Ah, shosho hata mimi naona nimeamka mapema. Unajua mimi huwa naamka saa 6 saa 1.
Ai, unajua mwanaume wa kweli hafai kulala hadi saa 6.
Mm. Eh.
Mwanaume wa kweli hafai kulala hadi saa 6 matoto yangu.
Kwa nini shosho?
Hey, unajua ukilala future yako inaharibika matoto yangu.
Eh. Unajua
Sasa umelala sana mpaka saa 6. Hapana matoto yangu.
aki shosho, wa. Na shosho nilikuwa nauliza kuna waba moto.
Baba ni nini tena?
Oh, maji moto yani.
Unajua hii lugha imekuja naye siku hizi vijana.
Eh.
Unatusumbua naye.
Aki ndio lugha ya vijana shosho siku hizi. Hata shosho
Hey, pale ameenda jikoni ametachishia shosho na lugha ya Sheng ya Kanairo. Shosho tu amebaki amefloat hapo. Siwacha atumwe karae, akuja kunitafuta mbio mbio.
Maji moto iko. Matoto yangu maji moto iko.
na bucket ya kuogea.
Karae pigwa na butwaa.
Bucket, sasa utaambia Lugie pale nje akupatie karai ya chuma.
Kwa nini? Hapa OCHA karae ni ile ile, karae ni ile ya chuma mbaya sana.
Kare ya chuma shosh.
Nije nikuwekee maji.
Old model scrap.
Huku Logi anavunja plastiki, anaona mbele yake.
Eh.
Anavunja.
Sawa basi acha nikute logi. Ako hapo nje ama ako ameenda shamba?
Ameenda shamba, ameenda kwa shamba tayari.
Cheni nimwende kwa cheni nikute kwa shamba kuja nitolee bucket.
Sasa aende utafute kwa shamba,
Sawa.
Jana shosho naye amechoma mbaya sana.
kuja na bucket ya chuma na maji baridi.
Sawa shosh.
Mimi plasi zote navunjanga.
Shosh, ndio hii.
Wamepata karai.
Eh.
Wameleta maji.
Eh.
Sasa mimi nakuwekee, wewe maende maoge.
Sawa shosho.
Na sabuni?
Sawa. Eh.
Sijui kama huyu kijana ako naye. Lakini mtafute, mwambie akupatie sabuni, sawa?
Eh. Sawa shosh.
Sawa.
Eh. Alafu shosh na bafu kwa inakuanga wapi?
Logi pia atakuonyesha bafu ya wanaume.
Sawa.
Siocha kama kawa, bafu ni wapi? Kwa ndizi. Nikamleta mbio mbio achape maji hapo, mimi nikaishia zangu. Nikampea sabuni, nikajikata. Ai, mimi na guess kijana wa Nairobi ya kuoga. Dakika 0 tena ameniita kuja nimsakie mafuta. Mimi mafuta kusema tu kweli sijaona. Kwanza naitisha lotion. Ni lotion mimi sijawahi ona. Chenye tu niko naye kwa kejo ni kifuniko ya Remis nilitumia miezi kaa 3 iliyopita. Mimi kusema tu kweli nilikuwa nimezoea na naoga Sunday asubuhi, napita hapo kwa jok ya ng'ombe, nachota mafuta ya kukamua, najipakanga nikiishia. Jinsi hapa kuja na demands mingi. Mimi nikamshow wewe fanya hivi, we since nataka privacy, nikamwambia we maliza unipate hapo nje nikuonyeshe penye joke iko na mafuta penye tunawekanga. Kwa mimi sikuwa na lingine, ikabidi nime left.
Akuzo, mafuta ndio hii hapa. Na usiende naye, sawa?
Sawa sawa.
Gukata piga kelele.
Alafu nirudishe hapo.
Urudishe hapo juu.
So sikimi dhani niko safe kidogo kidogo tena. Logi kuja hapa.
Kuzo umeingia, umeweka kwanza mguu ya kiti.
Ah, buda ni safi.
Umeingia na kiatu.
Ni safi.
Niyo toka Nairobi hadi nyinyi.
Aki buda alafu nilikuwa nataka nikuulize kitu niko kitaki mbaya.
Ai, kitaki si uko na kitaki ama unaongeza kitaki gani?
Na kwa pedi ni wapi?
Kwa pedi, kwa pedi, kwa pedla.
Yeah.
Kwa pedi, kwa pedi, kwa pedi.
Wacha kijana wa Kanairo anipige bonge la swali kwa pedi, nimekaa bila
Ah, ah, ah.
Pedi kwa pedla.
kusikia jina sana.
Hii ni ng'ombe ya wapi?
Ati yako kitaki. Sasa najiuliza kwa kitaki na pedi inaingiliana wapi?